Rapa wa Kenya Stivo Simple Boy amekumbatia mzozo wa vita vya maneno baina ya sanaa ya hip hop ya Kenya na ile ya nchi jirani ya Tanzania.
Na mimi na flow kwenye biti na jibamba, bona ndoto ya fifia penye ni hapa na njia zidi songa, vumilia baraka zako ziko nia na
Katika mahojiano na wanablogu ama bloggers, Stivo alisema kwamba rap ya Tanzania haina mshiko hata kidogo, kwani wao urap kwa lugha ya Kiswahili ambayo haivuki kupita mlima Kilimanjaro.
Sasa Steve, umesema kuwa Watanzania hawezi tushinda sisi Kenya kwa hip hop na kwa kila kitu.
Ni watoto eti.
Hakuna marapa wa Tanzania bado ni wadogo.
Stivo pia alisema nchini Kenya yeye na msanii mwenzake Khaligraph Jones ndio wafalme pekee wa muziki huo wa rap, akisema kuwa katika sanaa ya rap Tanzania haoni msanii yeyote ambaye anaweza kumkalisha kitako.
Kasema nisubiri tuoane, sita kwa sita sitaki, nikasema.
Stivo alisema mkongwe wa rap Professor Jay ndiye msanii pekee anayeweza kumtingisha kidogo tu, lakini wengine akawataja kuwa baridi ya msimu tu inayopita.
Vita ya Tanzania na Kenya, mimi na Khaligraph sisi ni wafalme wa hip hop.
Simple Boy aliwahimiza wasanii marapa wa Kenya kujitosa kabisa kwenye ulingo wa kupambana kimaneno katika rap battle, akisema kuwa hiyo ndiyo njia pekee ya kuiheshimisha sanaa ya Kenya haswa kwenye kitengo cha rap. Ni hayo kutoka hapa Mnoma TV. Subscribe for more updates.
Mola ametulinda tuko imara kama simba, kila kitu guda guda, au sio? Ndio manake.